Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, kwa muda mfupi hapa tutakumbushana mawili matatu kuhusiana na ulimwengu wetu, kama hutuba ambayo leo tumedhihirishiwa hapo punde muda mfupi. Hali ya dunia yetu tuko nayo na ulimwengu ulivyo na nini wajibu wetu kama sisi umma wa Kiislamu. Hutuba hakika imezungumzwa kwa uwazi kabisa na yale ambayo yanaenda sambamba na mazungumzo yetu. Katika bango letu tunaona hapo khilafa ndiyo mlinzi wa matukufu yetu na damu yetu leo ulimwenguni. Khilafa ndiyo mlinzi wa matukufu yetu na damu yetu leo ulimwenguni. Tumeona namna gani khatibu amezungumza na aya ya mwanzo akaichukua, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum au akhir ila akhir al-aya, kwamba Allah Subhanahu wa ta'ala anatuambia shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala pamoja, wala mshirikiane. Hii aya imekuja hitabu kwa umma wote wa Kiislamu washikamane. Leo tunaona mazingira ya hali ya ulimwengu ulivyo. Tunahitaji ndugu zangu Waislamu kurejesha kwa khilafa. Dola ya Kiislamu ndiyo itaweza kutulinda na kumlinda huyo ambaye leo amefilisika na mali yake kama khatibu alivyozungumza, na kumlinda huyo ambaye leo anamwagwa damu yake, na kumlinda huyo ambaye amekosa kijio chake, na kumlinda huyo ambaye mwanamke leo anadhihirisha mabaya yake na kuweza kumtia adabu, ama mwanamume anafanya makosa na kuweza kumtia adabu. Ama damu kama tunavyoona za kilimwengu leo zinamwagwa katika nchi ya Palestina ambao ni kule Gaza, tunaona leo ni damu zinamwagwa kila leo, watoto mamilioni wamekufa, wanawake mamilioni wamekufa, kina baba mamilioni wamekufa. Ni kwa sababu gani? Hatuna mlinzi leo, hatuna chombo chetu ambacho cha kutulindia matukufu yetu, cha kulinda heshima yetu, cha kumlinda mmoja mmoja, cha kulinda ulimwengu, cha kuunganisha umoja, cha kuifanya hii takwa yetu ikawa ina msimamo na ikapata mlinzi. Leo itakuwa na mlinzi vipi wakati hakuna chombo kama hichi ambacho cha kuweza kumsimamia? Kwa sababu leo ukitoka tu nje ya msikiti, ukitoka tu maeneo, itakuwa leo itakuwa yako inavunjika kwa sababu imekosa mlinzi. Kila mmoja ni mzinifu, kila mmoja ni mwizi, kila mmoja wa majority ya watu ni wezi, wendauchi ambao leo yamezungukwa katika jamii yetu. Nani mwenye kumtia adabu yule ambaye leo anazini? Nani mwenye kumtia adabu yule ambaye leo anaiba? Nani ataweza kumtia adabu yule ambaye atakwenda uchi? Nani ataweza kumtia adabu yule ambaye anamwaga damu za Uislamu? Ndugu za Waislamu leo, ndugu zangu Waislamu, si mageni ambao leo ulimwengu ukiingia katika mitandao ya kijamii hali imekuwa ni tete zaidi ya tete kwa ndugu zetu kule Gaza, kwa ndugu zetu Palestina, ambao ni msikiti mtukufu aliotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika sura 17 Bani Israili aya ya mwanzo, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidi harami ila al-masjidi aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina linuriyahu min ayatina linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ametakasika yule ambaye amempeleka mja wake, amemtoa msikiti wa Maka mpaka msikiti wa Palestina, Masjid al-Aqsa alladhi barakna hawlahu, msikiti ambao tumeubariki pembezoni mwake. Lengo linuria min ayatina, ili tumuoneshe dalili zetu kwamba Allah yupo, alindwe heshima ya Muislamu ilindwe, heshima ya kila mja, kila kiumbe yote alindwe. Nani ataweza kulinda kama si khilafa? Kwa tuna ufaradhi, tuna uwajibu, tuna ulazima, kama lazima ya swala hii ya Ijumaa, kama lazima ya funga inayokuja, kama lazima ya swala ya dhuhuri, la asiri, magharibi, tuna ulazima kurejesha dola ya Kiislamu. Hii ni imani yetu ambayo inatulazimisha, ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imetulazimisha. Tunachukua kwa masahaba kwamba haikupita siku tatu akaweza kurejesha dola ya Kiislamu baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuweza kusimamisha khilafa, serikali ya mwanzo baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi leo ili ulimwengu tuweze kuulinda, tuulinde kama alivyolinda Mtume, tuulinde kama alivyolinda masahaba, tupate heshima yetu, basi turejeshe dola yetu ya Kiislamu ambayo ni khilafa, ambayo ni faradhi ya kila mmoja. Tuna uwajibu. Hili jambo si la khiari na si jambo la sunna wala si jambo la kwamba la mubaha, ni jambo la wajibu la lazima.
Kama swala zetu, kama ibada zetu za funga na zaka zetu na kwenda Maka kuhiji, nayo kusimamisha dola ya Kiislamu ni wajibu wetu sisi umma wa Kiislamu, ili tuweze kumlinda yule ambaye anafanya maovu, tuweze kupambana na yule ambaye anamwaga damu leo za Waislamu ulimwenguni, ambao ni mataifa makubwa, mataifa ya magharibi yakishirikiana na vibaraka ambao wamewapa zile ardhi, wanawaua ndugu zetu wa Kiislamu. Kwa hiyo tunasema kwamba tukio kama hili la kurejesha dola ya Kiislamu ni tukio la wajibu la lazima ambalo mimi na wewe tunawajibika nalo. Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu maswahaba radhiallahu anhum hawakutimiza siku 3 baada ya kuondoka Mtume sasa, wakaweza kusimamisha chombo hichi ambacho kikaweza kusimamia na Mtume sallallahu alaihi.